Ni kukaribishe kwenye mafundisho ya leo. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujua kwamba mambo yanayotokea hapa duniani ni mkono wake, ni neema yake na ukuu wake ambao ameuandaa kwa ajili yetu. Sasa leo tunataka tujifunze neno kubwa ambalo limeandaliwa na kitu cha pekee ambacho tumeandaliwa ili tujifunze. Tunaenda kuangalia Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa uwezo wa aina hizi saba, yeye bila kujua kwamba wewe ambaye ni mwanadamu upo hapa duniani, Mungu amekupa neema ya uwezo huu aina saba. Ukisoma Yohana 1:12 anakwambia, nao waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wale waliomwamini aliwapa uwezo. Ni nani aliwapa uwezo? Bwana Yesu. Kufanyika nani? Watoto wa Mungu. Uwezo gani? Hapo ndipo tunaenda kuangalia. Uwezo wa aina ya kwanza ni kutawala. Kusoma kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28, Mungu anasema kwamba na tumuumbe Mungu kwa mtu kwa mfano wetu, akatawale, akamiliki, akafanikiwe na kuwa mtu mkuu. Kwa hiyo Mungu alipotuumba alitupa uwezo wa kutawala. Sasa kutawala ina maana kwenye field tofauti tofauti, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma na mambo tofauti tofauti. Lakini pia kitu cha pili ambacho lazima tujue kwamba Mungu ametupa uwezo nacho ni kumiliki. Kumiliki biashara, kumiliki uchumi, kumiliki mambo mbalimbali. Kwa hiyo sisi wanadamu tusipokuwa na uwezo wa kumiliki, ina maana hatutimizi kule kusudi kwa Mungu. Kwa hiyo ukiona maisha yako yanazidi kuwa magumu na haupambani kujikwamua ili uanze kumiliki, kutawala, kuwa mtu mkuu, jua unatenda mambo ambayo hayampendezi Mungu. Lakini kitu cha tatu, alituumba ili kumtukuza yeye. Kwa hiyo maisha yako, maono yako uliyo nayo, ukiona hayamtukuzi Mungu, ina maana unaishi nje ya mapenzi ya Mungu. Nikiwa na maana gani? Mungu alipotuumba alitupa maono. Ndio maana ukisoma Mithali inasema, pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia, pasipo na maono watu wangu huangamia. Kwa maono uliopewa lazima ujue yamejikita kwenye aina moja tu ya maono ya Mungu, lakini aina mbili nyingine ni maono ya shetani au maono ya mtu binafsi. Kwa hiyo chochote unachokifanya kinachoweza kuchinja, kuiba na kuharibu, hayo ni maono ya shetani. Chochote unachokifanya kinaharibu watu wengine au hakimtukuzi Mungu, hayo ni maono ya shetani. Lakini kile unachokifanya kwa faida yako binafsi na si kwa ajili ya kuwatumikia watu wengine na kuwa tayari kujitoa kwa watu wengine, hayo ni maono yako binafsi. Ndio maana Yesu akasemaje, ili uwe kiongozi basi wewe utakuwa mtumishi wa watu wengine. Lakini kitu cha nne ni kuamua. Mungu ametupa nguvu ya kuamua. Mwanadamu alipoumbwa alipewa zawadi ya vitu vitatu. Alipewa roho, alipewa mwili, alipewa na nafsi. Ndani ya nafsi yako kuna vitu vitatu pia. Kuna maamuzi, kuna akili na hisia. Kwa hiyo Mungu ametupa uwezo wa kuamua. Kwa hiyo ukiona matukio mabaya yanatokea kwenye maisha yako, au unapata hasira kwa sababu, hasara kwa sababu ya maamuzi yako mabaya, au umejitenga na watu kwa sababu ya maamuzi yako mabaya, au umekuwa kiongozi asiye na maamuzi, jua wewe mwenyewe umeamua. Unachotakiwa inapotokea hivyo, omba Mungu akupe hekima. Ukisoma kitabu cha Yohana 1:5 anakuambia, na asiye na hekima miongoni mwenu aombe hekima, na aombe bila kukemea, na aombe kwa imani, maana asiye na imani ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo, na mtu huyo asitegemee kupata chochote kwa Mungu. Lakini cha tano, anza kujua Mungu alikuumba ili uumbe, na kuumba ni kupitia maneno. Kusoma kitabu cha Mithali sura ile ya 18 mstari wa 20 21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Lakini pia kusoma kile kitabu cha Mathayo 18:18 anakuambia Mungu ametuumba na ametupa mamlaka ya kufungua chochote na kufunga chochote. Kwa hiyo Mungu alitupa maamuzi ya kuvunja au kujenga, kubomoa au kutengeneza. Kwa hiyo ni wewe utatumika kubariki au kulaani. Kwa hiyo maisha ni machaguzi. Lakini kitu cha sita ni kutatua matatizo. Ni kupitia kutatua matatizo ya watu utakuwa kiuchumi. Ni kupitia kutatua matatizo ya watu utafanikiwa. Bwana Yesu alipokuja duniani alikuja kutatua tatizo la kututoa kwenye mikono ya nguvu za giza, kututoa kwenye laana ya vizazi, kututoa kwenye kila aina ya mambo mabaya ambayo yalifanyika na pale Adam alipotapeliwa.
Ndio maana Yesu alikuja kama Adamu wa pili kwa ajili ya ukombozi. Kwa hiyo misheni yake kuja hapa ni kuukomboa ulimwengu kutoka kwenye miliki ya shetani kuweka kwenye miliki na kuwa watoto wa Mungu. Sasa na wewe pia lazima ujue unapotatua matatizo ya watu, ina maana ndipo chanzo cha mafanikio yako kinaanzia. Ndio maana maandiko yanasema ukisoma Mithali kwamba kipawa ni kito cha thamani, kila unapogeuka utafanikiwa. Lakini saba na mwisho ni kumshinda shetani. Mungu ametupa mamlaka. Ukisoma kile kitabu cha Luka 10:19 anatuambia ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu Ibilisi, na hakuna wa kutushinda. Lakini ukisoma Marko 16:17 anatuambia ametupa mamlaka ya kuweka mikono juu ya wagonjwa wakapata afya, kunena kwa lugha mpya. Lakini pia ametupa mamlaka ya kuweza hata tukila vitu vya kufisha tusiweze kufa. Ametupa mamlaka ya kuweka mikono juu ya wagonjwa na kukemea pepo wachafu nao wakatutii. Kwa hiyo hayo yote ni mambo makubwa ambayo kila mwanadamu yeyote amepewa. Lakini hayo yote utayafanikisha pale unapomtii Yesu Kristo, unapomwamini kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapoamini alikufa akafufuka, unapoanza kutembea naye kwa ushindi na uhakika, na hapo ndipo unabadili maisha yako na kuacha njia zisizofaa. Maisha yako unaweza kumpendeza Mungu. Maisha yako unaweza kuwa na uwezo wowote unaohitaji, huwe ni wa kiuchumi, kibiashara, kimaisha, kiakili, kiufahamu na chochote kile unachokihitaji. Anza kuamini kwamba Mungu anakupenda na hakika uko tayari kwa ajili ya mabadiliko. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Yesu anakupenda. Roho Mtakatifu anakupenda. Bwana wetu Yesu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. We love you. God bless you in Jesus mighty name. Amen. Shalom.